Miaka kadhaa nyuma, nikiwa wilayani kwetu Handeni, nilifanikiwa kuyaishi maisha ya kwenda kuchota maji bwawani. Ilikuwa ni ama kwenda kwa miguu kwa umbali ule ama kutumia baiskeli ya miti, ngongongo kwa lugha ya kikwetu. Kwa wakati ule niliona kama yalikuwa maisha ya kawaida kabisa, mpaka pale hali ilipokuwa mbaya zaidi na akili ikaniambia sasa tunahitaji mapinduzi katika sekta ya maji. Lazima nifanye kitu kwa jamii yangu na jamii nyingi za Kitanzania zenye maisha kama yetu. Kwa miaka zaidi ya 20 baadaye, mambo mengi yakafanyika kuhakikisha kila jamii imepata tone la maji na kurudisha tabasamu na kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kubwa zaidi, nikapata nafasi ya kushiriki mkutano maalum wa mageuzi wa sekta ya maji wa 2021 pale jijini Dodoma. Pale jukwani niliuona msisitizo kupitia sura ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, alipokuwa akiwataka wahandisi wa maji nchini kusimamia utekelezaji wa miradi ya maji kwa ukaribu, kuhakikisha inakamilika kwa wakati na ubora ili kufikia lengo la kufikisha huduma ya maji kwa maeneo yote ya mijini na vijijini. Hapo ndio nikapata kufahamu serikali ina lengo la kuongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kufikia asilimia 85 vijijini kutoka asilimia 72.3 iliyopo sasa na asilimia 95 mijini ifikapo mwaka 2025.
Kwa hiyo nawashukuru sana kwa jitihada zenu za kusimamia upatikanaji wa mradi wa maji. Leo Watanzania kila mmoja ameanza kuona umuhimu wa kuwa na maji kwa sababu anajua maji yanakuja. Hata pale bungeni wakati wa bajeti hii kelele ni maji, maji, maji. Kwa nini? Kwa sababu tumejitahidi sana kupeleka maji na kila mmoja anaona mbona umepeleka hapa bado hapa. Hiyo ni credibility kwenu watendaji wa Wizara ya Maji.
Nikawaza kimya kimya kwa jinsi watumishi wanavyotusambazia maji vijijini kwetu, wanavyotuchelewesha na jinsi miundombinu ya maji kule kwetu ilivyochakaa. Hapa waziri mkuu ananijibu kwa kuniambia, sikiliza ndugu yangu, serikali imezindua rasmi mwongozo wa usanifu wa miradi ya maji, design manual, utakaotumika kwenye ujenzi wa miradi yote ya maji nchini, na pia tumegawa pikipiki 147 zilizotolewa na serikali kwa wakala wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, na hii ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika ufuatiliaji wa miradi ya maji kwenye halmashauri zote nchini. Na pia tumegawa magari matatu ya maji taka kwa mamlaka za maji, kipaumbele ikiwa ni viwanda vya ndani katika kuzalisha vifaa vya kusambaza maji.
Sasa tumebana mianya ya kuagiza vifaa vya maji kutoka nje. Tutatumia vifaa vya maji kutoka ndani ya nchi. Tumejenga viwanda vingi vinavyotengeneza mabomba ya madaraja tofauti tofauti, mpaka yale madaraja mnayohitaji nyie. Tumejenga viwanda vinavyotengeneza viunganishi tu vya maji. Sasa tuna viwanda kama vitatu viwili hivi vinatengeneza mita za kusoma maji, kama ambavyo tumetengeneza mita za luku. Tunahitaji bidhaa hizi zinazozalishwa na viwanda vya ndani ndio zitumike. Priority ni hiyo.
Mawazo yangu yananiambia sekta ya maji lazima ijiendeshe kimkakati, lazima iwe na miradi ya kimkakati. Hii imekaaje? Naona kuna mtu ananigusa begani na kuniambia, kaka, usiwe na wasiwasi, mimi naitwa Mhandisi Anthony Sanga, katibu mkuu wako wa Wizara ya Maji, mkali wa hizi kazi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakusudia kwa sababu tuna rasilimali za kutosha kujenga miradi ya kimikakati, hasa kutumia rasilimali zilizopo ikiwa ni pamoja na mito Kagera, mto Ruvuma, mto Rufiji, mto Kiwira, maziwa makubwa Victoria, Tanganyika, Ziwa Nyasa na rasilimali nyingine hizo ambazo zipo, lakini pia kuwajengea uwezo na kuwapatia vitendea kazi. Moja ya tukio utakalolifanya siku ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao tumekuomba ni pamoja na kuzindua rasmi design manual. Tunategemea katika hili watendaji wetu pasiwe na sababu za msingi za kushindwa kufanya usanifu katika maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi, lakini pia kuchukua maamuzi. Jambo moja ambalo tuligundua ni kwamba mambo mengi wanasubiri mpaka yatoke headquarter.
Siku niliposikia ameteuliwa kuwa waziri wa maji ndugu yangu Jumaa Aweso, nilifurahi kwa kujua sasa huenda jamii yangu itaonja tone la maji ya bomba Yaliyo safi, pengine kutoka mto Ruvu pale. Sasa dira ya mpango mkakati wa utendaji wa wizara ukoje? Na vipi kuhusu fedha za utekelezaji wa miradi ya maji? Vipi kuhusu wataalamu na wakandarasi wababaishaji?
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiaminiwa aminika. Sisi mmetupa imani kubwa sana. Ninachotaka kusema mbele ya mkutano huu, na umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, wahandisi wote wa maji na wadau wote wa maji, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo kama haya hatuwezi tukayavumilia hata kidogo, na ndio maana tumeingia kwenye mageuzi. Leo tunataka ukabidhi kitabu hichi ambacho ni design mahususi kwa ajili ya mikoa na wilaya kwenda kuzitumia ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Leo design hii unakuta unaenda kwenye wilaya moja, lakini gharama ya tenki ni tofauti. Kwa nini? Kama tenki lote lipo kwenye wilaya moja, tenki la lita 200,000, kwa nini gharama zake zitofautiane? Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa kukabidhi mwongozo huu utakwenda kutusaidia kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji, na tumeshaanza Mheshimiwa.
Kwa leo wacha niishie hapa, lakini bado naendelea na safari yangu ya kuhakikisha jamii yangu inapata maji safi. Najua hili si jukumu la serikali peke yake. Mimi natakiwa kuwa wa kwanza kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa. Imani itatufanya tufike.